Nikamwambia ngoja nikutongoze.
Ehe.
Ndo anapita, mimi niko kwenye kijiwe.
Eh.
Tena tulikuwa na nani, kuna mzee mmoja maarufu hivi anaitwa Mzee Smai.
Eh.
Tulikuwa naye.
Okay.
Basi nikamwambia haya. Mimi nilipotoka pale namkuta anapita, ndo nikamuita.
Eh? Ulifanyaje? Eh?
Nani mimi?
Eh.
Ndio wewe Hansboy.
Hasboy.
Nakuita wewe hapo Hansboy.
Mm.
Nisubiri, mtoto unaita, unameremeta.
Mm. Mm.
Nisubiri.
Eh?
Akanisubiri. Nikaenda pale anaanza kuniamkia, nikamwambia unaniamkia nini hicho kizamani? Sikuja hapa mimi eti tuamkiane.
Niamkie hiyo vipi?
Usiniamkie.
Mm.
Hapa nilipokuja mimi namaanisha nakupenda.
Eh?
Akaanza kukataa kataa, nikamwambia ukinikatalia mimi nakuloga, twende geto.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Sasa yule alivyoniona kazi zangu ikabidi antafute doko.
Amtafute doko. Kalamu hiyo.
Kila bwana we, mimi mwenzako
Mhm. Mm.
namtaka huyu mama kweli kweli.
Sema alikuwa anataka namtaka huyu mtoto 2000.
Ile si limeanza kutoka kule kile nani kiklipu.
Okay. Ah, sawa.
Namtaka kikongwe.
Ah, Kikongo. Ehe.
Sawa. Akanipeleka mwenyewe.
Mm. Kwa
Nimecheza kwa kilamu kipande hiki kimoja, karudi.
Mhm.
Akakaa akaniita tena, nikaenda na maneja yangu.
Mm.
Nilivyoenda tumefanya kazi usiku kucha. Asubuhi sijui kama saa 6 ile sijui saa 7 tushakula ugali tunapumzika jua kama hivi.
Mm. Mm.
Ndo akaanza yeye mwenyewe
Mhm.
tucheze kiklipu.
Clam Vevo.
Ndio vile nikamtongoza.
Ukamtongoza. Unataka Hansboy.
Ansuoi.
Tukumbushe kidogo. Wakumbushe watazamaji waone ni wewe au sio wewe. Mashabiki zako, maana una mashabiki lundo huko mtandaoni.
Basi tucheze klipu haya.
Mm. Mm.
Tukaanza. Nikamwambia ngoja nikutongoze.
Ehe.
Basi utaweza vipi? Nikamwambia wewe nisubiri.
Eh.
Ndo anapita, mimi niko kwenye kijiwe.
Eh.
Tena tulikuwa na nani, kuna mzee mmoja maarufu hivi anaitwa mzee nani yule?
Ah, yule mzee.
Mzee Smai.
Eh.
Tulikuwa naye.
Okay.
Basi nikamwambia haya. Mimi nilipotoka pale namkuta anapita, ndo nikamuita. Nani mimi?
Aitoke sasa hivi. Eh? Usifahamu. Eh? Ulifanyaje? Eh?
Nani mimi?
Eh.
Ndio wewe Hansboy.
Hansboy.
Nakuita wewe hapo Hansboy.
Mm.
Nisubiri, mtoto unaita, unameremeta.
Mm. Mm.
Nisubiri.
Eh?
Akanisubiri. Nikaenda pale anaanza kuniamkia, nikamwambia unaniamkia nini hicho kizamani? Sikuja hapa mimi eti tuamkiane.
Niamkie hiyo vipi?
Usiniamkie.
Mm.
Hapa nilipokuja mimi namaanisha nakupenda.
Eh?
Akaanza kukataa kataa, nikamwambia ukinikatalia mimi nakuloga, twende geto.
Eh.
Twende geto.
Eh.
Anaongoza, nikamwambia mimi sichekeshi.
Chekeshi wewe, uko serious?
Twende geto. Niko serious. Ndio vile tulifanya kama siara tu.
Na ikatembea.
Nimetembea ndo mpaka leo Hansboy mtoto wa 2000.
Mtoto 2000.
Maana nilimwambia wewe unaniamkia nini na wakati mimi mtoto wa 2000. Wewe na mimi mkubwa nani? Wewe ndio mkubwa.
Mimi mbichi kabisa.
Mbichi sijazaa na sijaolewa.
Eh? Kwa nini uniamkie? Unaninyima nini? Okay, sawa. Hiyo clip ulivyotembea vipi kwa upande wa ndugu zako, watu wako wa karibu?
Haina shida, mbona nimelizika tu.
Eh?
Kusema ukweli kazi zangu nazozifanya hakuna hata ndugu yangu mmoja na hakuna hata mtoto wangu. Watoto wangu ninao.
Hawaja kusema sijui waniweke chini kusema mama hapa ulivyofanya sio. Kwanza wanapenda.
Wanapenda. Yote yao unafanya kwa ajili ya sanaa. Okay. Sawa, ulivyomkuta kwa mara ya kwanza Clam Vevo, alikuwa ni mtu namna gani? Labda uliwahi kukutana naye before kabla hujapelekwa na Doko?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Okay. Ulikuwa unamuona tu mtandaoni.
Nilikuwa namuona tu mtandaoni.
Na anapokuwa maarufu. Sasa hivi unaona kusema umaarufu unafanana. Wewe na yeye.
Juzi juzi tumeenda tu Kariakoo.
Okay. Na yeye?
Alituita.
Okay. Kwenye ofisi yake ile. Oh. Sawa, ni mtu namna gani labda?
Hana tabu.
Ana taabu.
Siwezi nikamwongopea mtoto mwanamke mwenzangu.
Okay.
Na uongo dhambi.
Kuna watu wanasemaga bwana Clam Vevo ameshajipata sasa hivi anakuwa na majivuno kwa vile wewe umeshamuona live. Hebu waambie.
Mimi hajanilingia wala nini, mimi namuona kama kwanza ni mzuri. Hana majivuno au kujigamba kama wengine. Kwanza ukienda wala uzani kusema kama huyu ndio bosi.
Oh, huwezi kuzania.
Uwezi kujua kama anavyofanya Doko.
Okay.
Hivyo hapa akija hapa Doko hapa watu wakija watajua hapa bosi yuko wapi. Watasema huyo Doko wenyewe ndio meneja wa hapa, anatumwa tu.
Hajui.
Mwenyewe bosi yuko mjini.
Yupo mjini.
Na kumbe mwenyewe ndio huyo hapa.
Oh.
Kusema kweli hawana majivuno. Na mtu kama ataongea hivyo, na binadamu huku duniani hawakupendi wote.
Okay.
Na hawapendi kile unachokifanya. Yeah. Hasa ukiwazidi.
Ukiwazidi. Oh. Okay, sawa. Mlifanya kazi ngapi na Clam Vevo?
Mimi kazi niliyoifanya aliniita ile kwenye movie yake nini ile eti. Basi.
My daughter. Oh. Na alikwambia kwamba atakuita tena?
Kama itatokea kazi nyingine au mimi siwezi kujua kwa sababu mimi
Upo na manager.
nina meneja wangu, nina bosi wangu. Kama atanihitaji ataongea na bosi wangu au meneja wangu, mimi hao ndio wananiruhusu.
Okay.
Nenda sehemu fulani kafanye kazi.
Okay. Sawa. Kuna baadhi ya watu labda huwa wanasema utaenda wapi? Kiko wapi? Baada ya kuona labda umesota kwenye makundi mbalimbali, lakini baada ya kufika huku wanasemaje? Baada ya kuona tayari upo kwa Doko na vile vile umeshaanza kufanya kazi na Clam Vevo, yale maneno ambayo ulikuwa unaongea nyuma kwamba unajifanya tena na nini, wanaongeaje sasa hivi?
Sasa hivi utakuta mtu bwana Bichaka ushakunja hela sasa hivi wewe una hela. Kwa hiyo bwana nitumie angalau shilingi 5,000 10,000. Na hata hivyo tumesikia kusema wewe umeshapewa hela kwa Klamu milioni 10. Kwa hiyo mimi hapa na kiwanja nikuuzie, naambia iacheni hela yangu itulie, iko benki. Sina papara.
Unaambia?
Hata elimu ya mjinga na wewe usimpeleke kwenye ujinga wake. Hata kama nimepata si ya kwangu. Wewe unilazimisha uniuzie kiwanja, nilikutangazia mimi nataka kiwanja.
Kwani unakulazimisha ununue kiwanja? Kwa hiyo unawaambia iache hela yangu itulie.
Tulia kabisa muda wote, saa yoyote. Nitachokitaka mwenyewe naweza nikakitumia.
Baada hapo
Waseme nini?
wanatulia tu.
Wengine kama hivyo wananiambia nalinga.
Washaanza kusema hayo tena?
Nalinga. Wakati walikuwa wanasema Bichaka bwana, anaacha kazi zake eti hea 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 hea. Eti sana sana sana. Leo wale wale walikuwa wananisema Bichaka bwana, tunakufuatilia, Mwenyezi Mungu akupe imani zile.
Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu. Unaonekana, unajua. Lakini hizo zibaraka pia unazipokea.
Hamna, siwezi nikakataa wala siwezi kuwakasirikia.
Okay.
Umeona wewe ukimkasirikia mtu ambaye anayekupa baraka, hata akikutukana usimkasirikie.
Usimkasirikie.
Ukilia machozi yako yale na matusi unayetukanwa, ukimwachia Mwenyezi Mungu, Mungu anakupa tu neno zuri tu.
Okay.
Anakupa baraka mzuri. Hata wale walikuwa nakusema vibaya wanajisuta wenyewe.
Bichaka, umefika ile level ambayo watu ukishakuwa maarufu lazima usemwe kwa mazuri na mabaya. Umeshafika ile level hiyo? Na unaiona.
Naiona nani nimepotezea.
Unapotezea.
Wacha waseme we mpaka wapasuke.
Unaona? Unaambiwa acha waseme.
Mpaka wapasuke, mimi sina habari.
Okay.
Namsikiliza bosi wangu, meneja wangu na Mwenyezi Mungu aliyonifikisha hapa basi.
Anasema madam ukitaka kutoka unatoka na vijana wako. Huwezi kutoka mwenyewe.
Siwezi.
Kwa sababu wanaomba picha ni wengi. Kuna baadhi ya watu wanakuonea wivu.
Sasa wananiwekea hivyo.
Kwa nini Bichaka anapiga picha na watu wengi wengi? Aitwe yeye tu.
Tulienda nani Kariakoo, mwenyewe muulize huyo bosi. Aliniambia kaa hapo hapo usishuke. Kwenye boda boda. Nimejificha mgongoni kwa boda boda. Ananiambia mama usishuke, tulia hapo hapo. Na mimi sikushuka.
Kisa watu watakuwa wengi.
Nakwambia hata njiani mshushe huyo. Mshushe huyo Hansboy, shusha huyo.
Utakuwa unacheka tu Bichaka. Okay, sawa. Uambie neno moja wale ambao walikuwa kwenye makundi mengi lakini walikata tamaa. Wewe umekuwa kwenye makundi mengi lakini Mwenyezi Mungu akakukutanisha na Doko. Na Doko tena akakukutanisha na kutafutia na bosi mwingine Clam Vevo. Unawaambia nini hao ambao wakishatembea kwenye makundi mawili wanakata tamaa?
Mimi cha kuambia kwangu wasikate tamaa. Ukikata tamaa mapema unamkosea Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu riziki amegawa mara tatu au mara nne.
Okay.
Kuna riziki lingine unapata asubuhi. Maana ya asubuhi bado ungali kijana.
Okay. Asubuhi ni kijana.
Lingine unakuja kulipata mchana. Maana ya mchana kidogo wa makamo fulani hivi unaitwa baba.
Okay.
Maana ya jioni kidogo unakuja kwenye utu uzima.
Mtu mzima.
Lingine linakuja usiku. Maana ya kusema usiku unaweza ukapata riziki saa hizi usiku ukalipata na Mwenyezi Mungu unaanza kutumia lile riziki akakuchukua.
Okay.
Sawa, ndio mimi niko tu
Oh. Kwa hiyo umepata usiku au jioni?
jioni kwenye mchana, mchana inakaribia jioni.
Ah, jioni. Una msemo yako wewe?
Wasikate tamaa.
Wasikate tamaa.
Mimi mwenyewe mama yangu kama ulimuona tumeongea nani, nilimuuliza eti mama, umenizaa mwaka gani? Yule ni mama yangu kweli mzazi.
Mama yako kweli? Kumbe mama bado mzima.
Aliniambia yupo. Aliniambia wewe acha hiyo kazi bwana, watu wanakuja kuniambia hapa wewe unasumbuka bure, sijui akina nani nini. Mimi hata sijali. Sasa hivi mamangu alali usingizi ananiombea dua.
Anakuombea dua.
Keshaanza kula matunda. Na mpaka ndugu sasa hivi hawamsaidii mwanao sasa hivi bosi. Kumbe hivyo nawaambia jamani, mbona huyo mzee, mimi sina hata hela.
Wanasema bosi. Hivyo kweli?
Lakini nashukuru. Riziki napata kula. Nakula nachokitaka.